Ni wakati muafaka wa kuleta mswada bungeni ili aidha tuongeze adhabu ama tubadili adhabu ili zitolewe adhabu zitakazokidhi haja ili matukio hayo yaweze kukoma, kwani yamekuwa yakiathiri watoto wetu, yakiathiri wanawake wenzetu na watu wengine. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Tuza Malapo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Kwanza nikiri kwamba matukio kadhaa ya unyanyasaji wa kijinsia yapo na serikali inachukua hatua kali dhidi ya wale wote wanaokutwa wakitenda matukio haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Na matendo haya na hatua zinazotakiwa kuchukuliwa kwa sasa si serikali pekee, bali pia hata jamii inatakiwa kuwa mstari wa mbele kukemea na kuchukua hatua kwa kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu matukio ya unyanyasaji wa kijinsia mengi yanatokana na au kutokana na ulevi wa vilevi holela ambavyo vinatumika, vinaweza kumpotezea mtu uwezo wa kufikiri na kutafakari matendo. Lakini mbili, malezi ya watoto wetu kutoka ngazi ya chini na makuzi yao na namna ambavyo wazazi tunawajibika kulea watoto hawa. Lakini pia tunazo zile imani kwenye jamii zetu. Watu wanaamini labda ukitenda tendo fulani unapata mafao, unapata utajiri. Haya yanasukuma watu kufanya matendo ya unyanyasaji wa kijinsia. Lakini pia kuna zile mila kandamizi za baadhi ya makabila. Haya niliyoyataja machache yanachangia sana kwenye utendaji wa matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia. Natambua Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameshauri kuchukua hatua kali zaidi kwa kuweka sheria kali na ikiwezekana sheria ilete hapa ifanyiwe mapitio kwa ajili ya kuongeza ukali zaidi. Kwa kuwa nimekiri kwamba tatizo lipo kwenye jamii kwa baadhi ya maeneo na hatua kali zinachukuliwa, inawezekana pia yanajirudia kwa sababu ya baadhi ya maeneo ambayo pia yana sheria zake bado si kali sana, kwa sababu jambo hili ni mtambuka na linagusa wizara nyingi na kila wizara inaweka sheria yake katika kukinga jambo hili. Kwa hiyo napokea ushauri wa kufanya mapitio wa sheria hizi. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba jamii inabaki kuwa salama na wale wote wanaotenda matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia wanaendelea kuchukuliwa hatua kali zaidi, na tunatamani tuone jambo hili likikoma kwenye jamii. Lakini hata hivyo, ni ase jamii yetu kuzingatia mila, desturi na tamaduni zetu ili tusiingie kwenye matendo haya ya unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu kila mmoja ana haki ya kuishi. Kupunguza ulevi holela ambao unaweza kuwasababishia watu wakalewa alafu akatenda vitu, kwa sababu ukishalewa akili inakuwa sio ile ya kawaida. Na hizi imani ambazo ziko kwenye baadhi ya makabila, mila potofu, lakini pia na malezi kwa mfululizo wake kama ambavyo nimesema awali. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, anakiri kwamba hili jambo tuendelee kulifanyia mapitio, na pale ambako patahitaji mabadiliko ya sheria, kanuni, tutaleta bungeni kwa ajili ya kufanya marekebisho zaidi ili tuweze kuibana zaidi. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Anna Kilango Malecela.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kupata nafasi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa serikali imekuwa inajitahidi sana kujenga vituo vya kutolea huduma ya afya kama hospitali za wilaya, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna wilaya zingine ambazo zina majimbo zaidi ya moja, zingine zina majimbo mawili, zingine majimbo matatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, kwa sababu hiyo kunakuwa na matatizo ya upatikanaji wa huduma ya hospitali ya wilaya kutokana na umbali na jiografia za wilaya hizo. Je, serikali hamuoni kwamba mfanye mkakati wa kujenga hospitali za ziada kwenye wilaya ambazo zina majimbo zaidi ya moja? Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Anne Kilango Malecela, mbunge wa Same Mashariki kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imefanya maboresho makubwa sana kwenye sekta ya afya kwa kujenga maeneo ya ngazi tofauti ya utoaji huduma za afya. Tumeanza na zahanati kila vijiji na kazi hiyo inaendelea kwenye halmashauri zetu kwenye vijiji, lakini tunajenga vituo vya afya kimkakati kwenye maeneo yetu ya halmashauri kama maeneo ya rufaa ya zile zahanati zetu. Tunajenga hospitali za wilaya, lakini kwenye hili kwa kweli nataka nimpongeze Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye katika kipindi chake cha uongozi aliona kuna umuhimu wa kujenga hospitali za halmashauri kwenye wilaya, tukijua kwamba ziko wilaya zina halmashauri zaidi ya moja. Kwa hiyo kila halmashauri inapata hospitali. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge anataka kujua hizi halmashauri zenye wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja, serikali ina mpango gani? Tumeanza ujenzi wa hospitali za halmashauri, tumeanza awamu ya kwanza, zaidi ya halmashauri ziko halmashauri zaidi ya 40 na kitu, na tunaendelea ujenzi wa hospitali kwenye halmashauri. Sasa tuna wilaya zina halmashauri moja lakini na majimbo zaidi ya moja, na jiografia maeneo haya yako maeneo ya jimbo yako kwenye halmashauri moja yako mbali na makao makuu ya halmashauri. Nalizungumza hili kwa sababu najua pia mazingira ya jimbo la mheshimiwa mbunge anayeuliza pale Same, na mimi nimefanya ziara, nimepita Same Magharibi ambako ni makao makuu ya wilaya, lakini Same Mashariki mbali zaidi ya kilomita 100 ambako ndio jimbo jingine lipo, na huko ndio kuna idadi kubwa ya wananchi, lakini pia uzalishaji mkubwa sana, na wengine wako milimani. Ni ngumu kupata huduma za wilaya pale makao makuu ya wilaya ambako tuna hospitali. Na nakumbuka hili lilikiingia kwenye mjadala tulipopeleka mgao wa hospitali ya halmashauri kuijenga, bado imejengwa tena makao makuu ya wilaya. Sasa hili linawafanya wananchi walioko kule mbali kutopata huduma. Sasa ushauri wangu kwa halmashauri, kwa kuwa nia njema serikali hii ni kusogeza huduma kwa wananchi, na wananchi wa Same Mashariki wako mbali sana na makao makuu ya wilaya na huduma ziko makao makuu ya wilaya. Ni shauri hospitali, halmashauri ya wilaya kupitia ofisi ya rasi mkoa wa Kilimanjaro watuandikie sasa serikali waeleze mazingira hayo, ili kwenye mgao unaofuata tuifikirie Same Mashariki kupata hospitali yenye hadhi ya wilaya huko huko Same Mashariki, ili wananchi wale wasipate usumbufu tena wa kuja Same Magharibi ambako ndio makao makuu ya wilaya. Kwa hili naamini litaweza kutatua tatizo hili kwenye halmashauri kama hiyo ya kwako, lakini halmashauri nyingine ambazo zina mazingira haya, tukiwa tunaelekea awamu ya pili, watuandikie, waeleze sababu na wataalamu watakwenda kuangalia sababu hizo. Pale ambako sababu zinakidhi, serikali iko tayari kuendelea kusogeza huduma kwa wananchi kama ambavyo imedhamiriwa. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Boniface Butondo.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kumekuwepo na ongezeko kubwa la leseni za utafiti na hasa katika maeneo ya madini hapa nchini, na leseni hizi zimekuwa zikitolewa kwa wageni wa nje, lakini leseni hizi kwa sehemu kubwa zimekuwa zikihodhi maeneo makubwa ambayo wachimbaji wadogo wamekuwa wakifanya shughuli zao za kuendeleza maisha yao na shughuli za uchimbaji kwa ujumla. Nini mpango wa serikali wa kudhibiti utaratibu huu wa kuhodhi maeneo makubwa na hivyo kufanya kuwanyima nafasi ama fursa hawa wachimbaji wadogo ambao wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini hapa nchini?
Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Boniface Matondo, mbunge wa Kishapu kama ifuatavyo. Ni kweli kwenye sekta madini sasa fursa zimeanza kuonekana na Watanzania wanapenda kuingia kwenye fursa hii ili kujipatia kipato, na tumeona matamanio ya makundi mbalimbali kutaka kuchimba, Watanzania wenyewe kwa makundi mbalimbali wakiwemo vijana, wachimbaji wadogo, lakini pia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi nao wanatamani kuwekeza. Tunayo makundi ambayo yanaendelea kufanya tafiti na wizara yenyewe imeimarisha kitengo cha utafiti. Sasa wiki iliyopita hapa wakati wa hoja ya Waziri Mkuu, waziri wa nishati, waziri wa madini Mheshimiwa Mavunde kwenye mchango wake kwenye hoja ya Waziri Mkuu alilieleza vizuri hili, akieleza nia ya serikali na mpango wa serikali wa kuimarisha kupata maeneo mengi kwa wajasiriamali wadogo au wachimbaji wadogo. Maeneo haya yako maeneo makubwa yamechukuliwa, yametwaliwa na wanaofanya utafiti kwa muda mrefu na hakuna kazi inafanywa na hakuna matokeo, lakini wengine hawajalipia gharama za kumiliki na kutenda kazi hiyo. Na Mheshimiwa Waziri ameshaeleza wazi kwamba ameshatoa maelekezo kwenye ofisi za mikoa kufanya mapitio ya leseni zote za utafiti na maeneo makubwa yaliyogawiwa kwenye maeneo hayo ambayo mpaka leo hakuna kazi yoyote inayoendelea. Nia ya serikali ni kwamba maeneo hayo yaliyokaliwa muda mrefu tunataka tuyatwae yote, alafu tuyagawe kwa wachimbaji wadogo ili kupanua wigo wa vijana wetu kupata nafasi na fursa ya uchimbaji ili waweze kupata nafasi hiyo. Kwa hiyo mpango wa serikali ni kufanya mapitio baada ya agizo la wizara kwa watu wa mikoa, na niwaagize sasa makamishna, wa meneja wa mikoa wa madini wakamilishe kazi hiyo haraka sana. Tutambue maeneo makubwa yanayoshikiliwa ambayo hayafanyi kazi, ambayo tumetoa leseni haijalipiwa, ili tufute leseni hizo, tuanze kufanya mgao upya kwa wenye uhitaji wakiwemo wachimbaji wadogo, ili nao wapate nafasi ya kuweza kuchimba kwenye maeneo hayo. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Agnes Elias Hokororo.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali imekuwa ikifanya jitihada kubwa kwa kushirikiana na wadau ya kurejesha miundombinu iliyoharibiwa na majanga kama vile moto, hasa katika majengo ya umma pamoja na majanga ya asili. Lakini kumekuwepo na mrejesho usioridhisha wa matumizi ya michango hiyo na hivyo kusababisha kutokamilika kwa miundombinu iliyokusudiwa kurejeshwa. Je, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha michango hiyo inasimamiwa ili kutokukatisha tamaa wadau ambao pamoja na serikali ambao wamekuwa na nia njema ya kuhakikisha majengo hayo hasa ya umma yanarejea katika hali ya asili ili shughuli za umma ziendelee? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Agnes Hokororo, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Majanga ya moto, maafa ya aina yoyote yale ambayo pia wadau au serikali inapeleka fedha kwa ajili ya kuwawezesha waathirika, yote haya tunaweka kwenye kundi moja linaloshughulikiwa na kamati za maafa, na serikali imeweka utaratibu wa kamati za maafa kwa ajili ya kushughulikia majanga hayo kwenye ngazi ya kata, vijiji, kata, wilaya, lakini pia mkoa na ile kamati ya taifa ya maafa ambayo iko chini ya ofisi ya waziri mkuu. Huku chini wale wakuu wa maeneo yale ndio wakuu wa kamati zile za maafa. Sasa panapotokea majanga kama moto, umesema mheshimiwa, tumeona baadhi ya masoko yanaungua, majengo ya utoaji huduma kwa umma yanaungua. Majanga haya yanaanza kuratibiwa na ngazi tukio lilipoanza, na kama kunakuwa na michango ya aina yoyote ile kuwezesha miundombinu kurudi kwenye hali yake, Inaratibiwa na ngazi husika. Baada ya michango hiyo ambayo imechangiwa na wadau, mwenyekiti wa kamati ya maafa kama ni ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya anapaswa kuwajulisha wadau wake waliochangia matumizi, lakini pia kazi iliyofanywa kurejesha miundombinu hiyo. Na ngazi ya mkoa vile vile. Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo ndio inaratibu maafa kitaifa, jukumu lake ni kuona kama mwenendo wa utoaji huduma unaendelea, na wakuu wa maeneo hayo wanatoa mrejesho kwa jamii iliyochangia ili kuwajengea imani. Wakati mwingine likitokea jambo hili waweze kujitokeza kutoa mchango kwa jamii hiyo. Nitoe mfano, soko lilokuwa limeungua Kilimanjaro, watu wa serikali imechangia, lakini wadau wamechangia. Kwa ni jukumu la mkuu wa wilaya wa Moshi Manispaa kutoa mrejesho wa michango aliyoipokea ili kuwatia imani wananchi. Lakini upande wa kusini Lindi, sekondari iliungua pale, na mimi nilisimama jukwani kuwahamasisha watu kuchangia, lakini michango ile haikwenda ofisi ya waziri mkuu, ilibaki ofisi ya mkoa ambayo ndio mratibu. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Lindi anawajibika kutoa taarifa kwa wananchi wa manispaa ya Lindi, kwanza kuwaonyesha kazi iliyokusudiwa, lakini kiwango cha fedha kilichotumika, na tathmini itafanywa na wadau. Lengo ni kuwatia imani wachangiaji na waendelee kuchangia. Kwa hiyo utaratibu wetu uko wazi, kila ngazi inapaswa kutoa taarifa. Hata haya mafuriko ambayo leo yamejitokeza mkoa wa Morogoro, yale maeneo ya Kilombero ambako jana nilienda kule Rufiji, wilaya mkoani Pwani, Rufiji na Kibiti, michango mingi sana imeenda, lakini inaratibiwa na kamati ya maafa ya mkoa. Kamati ya taifa inakwenda kuona kama shughuli za utoaji huduma zinaendelea vizuri. Kwa hiyo jukumu la kutoa mrejesho ni ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ambao ndio wako pale na wadau wanapaswa pia kutoa taarifa kama mrejesho wa hatua ambazo zimechukuliwa kuweza kurejesha katika hali hiyo. Kwa hiyo utaratibu huu unazingatiwe, na nitoe wito sasa kwa waheshimiwa wakuu wa mikoa wote nchini, wakuu wa wilaya ambao ndio wakuu wa kamati za maafa kwenye maeneo hayo, kutekeleza wajibu wao wa kutoa mrejesho wa michango iliyochangwa na jamii ili jamii iweze kuhamasika kutoa michango zaidi. Na vile vile mkoani Manyara, eneo la Hanang, nako pia mrejesho utolewe ili wadau waliochangia kutoka maeneo yote wapate imani kwamba michango iliyotolewa imeenda kutumika kama ilivyokusudiwa. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Mheshimiwa Abubakar Damian Asenga.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunakushukuru sana kwa kutembelea Kilombero. Tunaomba utusaidie. Mheshimiwa Waziri Mkuu, swali langu ni kuwa nchi yetu ina utajiri mkubwa sana wa mabonde mengi makubwa ambayo yanaweza kuendelea kutumika kwa kukuza kilimo, kuhifadhia maji na kadhalika, mfano bonde la Rufiji, Kilombero, Mbarali na mengine. Kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mabonde haya yamekuwa ni changamoto kubwa sana kwa wananchi. Swali langu, je, serikali ina mkakati gani wa kina wa kuendeleza mabonde haya ili tuendelee kunufaika nayo zaidi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Asenga, mbunge wa Ifakara, kama ifuatavyo. Tunayo mabonde mengi nchini na mabonde yote tumeyapangia mkakati wa kuyaendeleza ili yaweze kuleta manufaa kwa jamii inayoishi karibu na maeneo haya mabonde. Tumeunda mamlaka za mabonde. Hata bonde la Kilombero lina mamlaka ya bonde Kilombero. Bonde la mto Rufiji tuna mamlaka ya bonde la mto Rufiji, Ruvuma na maeneo mengine. Mamlaka hizi zinasimamia na kuratibu mikakati ya kufanya maboresho ambayo wizara yoyote ile ya kisekta ikitaka kutumia bonde hilo, basi ile mamlaka ilishaweka mpango mkakati ambao wizara hiyo inaweza kuingia. Inaweza kuwa wizara ya kilimo, wanayo fursa ya kuendeleza bonde hili kwa kilimo cha umwagiliaji. Wizara ya maji wanaweza kuitumia bonde hilo na mamlaka ile Kwenda kubuni kuchimba mabwawa ya kupatia maji, lakini watu wa mifugo nao wanaweza kutumia bonde lile kwa kujenga mabwawa kwa ajili ya kunyweshea mifugo na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mpango wa serikali upo mzuri tu wa kuboresha mabonde haya na kuleta manufaa kwa jamii. Kwa mfano tunalo bonde hapa la mto unaotoka Kondoa unapita Chemba kwenda mpaka Bahi ambao unatiririsha maji. Tumeamua kujenga kutumia bonde lile kupata manufaa ya kuleta maji Dodoma mjini, na tunajenga bonde la bwawa la Farkwa kubwa sana ambalo litapokea maji na kuyaleta hapa mjini. Kwa hiyo tutaendelea kuyatumia mabonde hayo kwa maslahi ya wananchi. Tutaendelea kubuni njia mbalimbali za kutumia mabonde haya ili ziweze kuwanufaisha wananchi wake. Kwa hiyo mpango wa serikali upo na tunaendelea kutumia mabonde haya vizuri ili tuweze kunufaisha jamii. Hata kule Kilombero jana nilikuwa kwenye semina ya wadau wa kilimo, kongamano la kilimo. Moja kati ya taarifa ambayo ililetwa mbele yangu pale kama mgeni rasmi ni uendelezaji wa maboresho ya miradi ya umwagiliaji bonde la Kilombero, ambako tayari mabwawa kadhaa yameshaandaliwa, yataanza kuchimbwa wakati wote ule kwa ajili ya kuwawezesha wananchi wa Kilombero na wengine kwenda kulima na kwa kutegemea kilimo cha umwagiliaji kupitia bonde hilo. Huo ndio mipango iliyopo kwenye mabonde yetu yote hapa nchini. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Dr. Christina Christopher Mzava.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kumuuliza swali Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nchi yetu imekuwa ikiwanufaisha wakulima kwa kuwapa ruzuku kwa baadhi ya mazao ikiwemo korosho. Je, serikali ina mpango gani wa kutoa ruzuku kwa mazao yote ya biashara ikiwemo pamba? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mzava, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Serikali yetu inaendelea kusimamia kilimo na kuhamasisha wakulima kujitokeza kulima mazao yote ya biashara na chakula, na uko mpango mkakati wa kuwawezesha wakulima kuweza kulima kwa urahisi zaidi, lakini kupata zile huduma kwa gharama nafuu. Tunazo huduma za kilimo au mahitaji ya kuendeleza kilimo tunaagiza kutoka nje na kwa gharama kubwa, kama vile mbolea sasa tunaagiza kutoka nje kwa gharama kubwa, na serikali yetu inao mpango wa kuwawezesha wakulima kuwapunguzia gharama ya kupatikana kwa mbolea, lakini pia madawa na hata zana za kilimo. Na hiyo ndio inaitwa ruzuku. Si tu kwa zao la korosho kama ulivyosema, tunazungumzia mazao yote. Tunapotoa ruzuku kwa mbolea, mkulima anaweza akaamua kulima mahindi, choroko, pamba, chai, kahawa, vyovyote anaweza kutumia vyovyote vile. Kwa hiyo ruzuku inayotolewa na serikali inakwenda kwenye mazao yote. Na kwa hili nataka nimshukuru na kumpongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye toka ameingia madarakani ameonyesha nia ya kuwasaidia wakulima kwa kutoa ruzuku. Mwaka wa kwanza alitoa ruzuku ya bilioni 50 kununua pembejeo za kilimo na zimewasaidia sana wakulima na kiwango cha kilimo kimepanda. Lakini pia mwaka jana ameweza kuongeza tena kutoa bilioni 50 nyingine kwa ajili ya ruzuku ya mazao yote. Tumenunua mbolea na madawa, yamesaidia wakulima kulima mazao na kupata mbolea pamoja na dawa kwa ajili ya mazao yote. Lakini pia tumetoa kodi, tumepunguza kodi kwenye vifaa vya kilimo. Hiyo nayo pia ni ruzuku. Kwa hiyo utakuta ruzuku inakwenda kwenye mazao yote, si tu korosho na pamba kama ambavyo imeelezwa, lakini pia na mazao ya chakula kama mahindi na mazao mengine yote yanapata ruzuku. Kwa mpango huu utaendelea kila mwaka kulingana na uwezo wa kifedha, lakini pia tunaendelea kuhamasisha wakulima kuona utaratibu wa kujiwekea fedha ili kuweza kumudu kuratibu kilimo cha msimu ujao. Mpango huu tunao ndani ya serikali. Muhimu wananchi tunapotoa ruzuku kuthamini ruzuku hii kuwa hii ni kodi ya wananchi, badala ya kutumia Kwa kuuza tena nje ya nchi. Tunatamani tuone ruzuku hii inatumika kwa wakulima wa Kitanzania ili kilimo chetu kiweze kupanda kwa uzalishaji wa hali ya juu. Asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mchangiaji wa mwisho Mheshimiwa Shamsia Azizi Mtamba hayupo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa majibu mazuri. Hongera sana kwa kazi nzuri unayofanya. Katibu.
Maswali ya kawaida.
Maswali ya kawaida, Ofisi ya Waziri Mkuu, Mheshimiwa Shally Joseph Raymond.
Mheshimiwa Shally Josepha Raymond anauliza, je, wahitimu wangapi wa vyuo wanafanya kazi ya kujitolea na wangapi wameajiriwa na kujiajiri baada ya kujitolea? Swali hili linajibiwa na Waziri Mheshimiwa Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ilianza rasmi kuratibu utekelezaji wa programu ya taifa ya mafunzo ya uzoefu wa kazi kwa wahitimu, yani internship, mwaka 2019-2020. Tangu kuanza utekelezaji wa programu hii, jumla ya wahitimu 21,280 wamenufaika, ambapo wanaume ni 11,281 na wanawake ni 9,999. Miongoni mwa wanufaika hao, jumla ya wahitimu 3,772 wamepata kazi, wanaume wakiwa ni 2,265 na wanawake ni 1,507. Aidha, kuna wengine wanaajiriwa serikalini, sekta binafsi na nje ya nchi, lakini kazi ya ofisi ya Waziri Mkuu ni kuwaongezea uwezo.
Mheshimiwa Raymond.
Asante kwa majibu mazuri. Naomba ufafanuzi kwa ya.